Maisha yako yabadilike. Mpokee Yesu leo uwe na ushuhuda. Mpokee Yesu leo uishi miaka yako yote. Mpokee Yesu leo, chochote kilichochukuliwa kirejeshwe. Kimbia hapa, nataka kuomba na watu wanaokoka. Thank you. Thank you. Piga makofi huyu ndugu anapokuja mbele. Huo ni uamuzi wa busara. Nani mwingine? Just come here. Come here. Thank you. Thank you. Mzee, asante. Achana na mambo ya dini, nimekuja kuleta Yesu hapa. Mimi sijaleta dini hapa, nimeleta Yesu hapa. Kimbia tu mbele, tengeneza nafasi ushers, tengeneza tu nafasi nzuri, tengeneza tu nafasi nzuri. Bwana anawapenda, Bwana anawapenda. Huo uamuzi umechagua. Asante wale wa jamaa wa bodaboda omonene abarusia se pigipigi akoire nonye na se probox gose mereme bisieri bigoke nayo soe ndege mamo mino konyokura moyo uganyete okwesa omubaso kanopara aigwe n'ebisieri byaigokire kogenda ore ng'umbu ase erieta ria Yesu.
Yes.
Nonye noria oboremo bwaonetigwe oroche ng'a gosemeri tikoiyo kere gente giachiete nagosabeire Omonene aigore ebisieri onyare kogora oboremo. Alo,
Yeah. In the name of Jesus.
peana tu nafasi nzuri hivi, peana nafasi. Kuna watu pia wanaongezeka tu. Njoo tu kama unataka kuokoka, karibia tu, karibia, tusonga hivi, songa hivi. Asante, asante, tuendelee kusonga, tukaribie. Kama unataka kuokoka, njoo karibu, njoo tu karibu. Nataka kukuombea wokovu na Bwana akusaidie leo. Siku moja hata mimi nilisikia ujumbe kama hii, na nilipokubali Yesu maisha yangu yamebadilika. Nilipompokea Yesu vitu vimebadilika, nimeona utofauti. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujengea wazazi nyumba ya permanent kule nyumbani. Wachawi walinijaribu sana, nilipeana ushuhuda jana, lakini wote waliokuwa wanapigana na mimi leo ni viwete, wengine wamekufa, na Bwana amenipa uzima, ninaendelea. Hata wewe vile unafunguliwa leo, uliogochandete emechanderia leo tomasore twayetomira sare mara gatano kabere aserieta ya Yesu. Si mtu aseme amina.
Amina.
Na leo mtu wa Mungu nikubalie hawa watu watoe sadaka chini ya mafuta haya ili waweze kufunguliwa.
Yeah.
Mambo mengine ni ya kinabii, lazima mtu atoe sadaka kama dhabihu tu na maisha yake ifunguliwe.
Amen.
Najua kila kitu hapa mmelipia stima na kila kitu, lakini ni vizuri wakijiunganisha, ndio hata maji yenye wahubiri wanakunywa ipatikane, itakuwa baraka. Inua mikono yako juu, urudie maombi haya nyuma yangu. Mke maka hiyo na masabaya. Inua mikono yako juu. Nani yule amebaki? Njoo haraka. Kuna mtu unasikia anajisumbua, unasema sijui niende, sijui niwache. Songa tu, songa tu karibu. Wacha kuaibika. Huyo boyfriend unaibikia, huyo hawezi kukusaidia. Keremo tu yugu watia yegwikoreire ukona gotakunoro memo omuntu narema munene agunkwanera goika botuko chinsa chigete botuko kwabeire muno muntu oreme endurume ogoika paka gwasirie ememory ogotakunoro memo. Kuna mtu hapa, wacha nitumie Kiswahili. Uko hapa, usiende kabla ya mkutano huu kuisha, usiende. Bwana ananinenea kwamba inafika usiku, unapoamka asubuhi unapata umejiuma ulimi, alafu ni kama umepoteza memory, kama ujielewi, unakaa kama mtu wa kifafa. Wakati mwingine hiyo giza inakukujia hata mchana, unaanguka. Wanasema wamekupeleka hospitali, wamesema hakuna kifafa, wamekupima magonjwa yote haionekani. Leo Yesu anakuponya, alinionyesha hii na leo anakufungua na hiyo shida inaenda kabisa.
Thank you, Jesus.
Inua hiyo mikono juu, niombea hao wanaokoka. Mtumishi wa Mungu njoo. Nataka wakati anaombea unarudia maombi nyuma yake, uiseme kwa sauti ili Kristo aingie ndani yako. Biblia inasema kwa kukiri kwa vinywa vyetu tunakuwa tumempokea na tumeokoka. Rudia maombi haya mtumishi.
Funga macho yenu tumuite Yesu. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako, nakiri na kutubu dhambi zangu. Naomba unisafishe na damu yako, unifanye kiumbe kipya na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu. Asante kwa rehema. Asante kwa kunisamehe na kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya umati wa watu hawa ambao wamekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuanzia leo Bwana, naomba watembee chini ya baraka zako, wafunike na damu ya Yesu, wasaidie wakupende na wadumu katika nyumba yako, katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa nafsi hizi. Naomba Bwana ukawatenge na uovu wote, wajaze na Roho wako katika jina la Yesu. Asante Jehova, wabariki kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tungetaka tuwaombee, tungetaka pia tuendelee kuwaombea. Kwa hivyo ningetaka mzunguke hivi, muende hapa nyuma, mpeane majina yenu ili mtumishi wa Mungu ataendelea kuwaombea na sisi tutaendelea kuwaombea. Tafadhali mpite hivi, pite hapa nyuma.
Yes.
Na Jumapili nawakaribisha kanisani kwa sababu hapo tutakuwa na ibada ya kubariki maisha yenu.
Usiende bila kupeana jina.
Usiende nyuma, enda tu hivi hapa chini, mpeane majina yenu na mtapata simu yangu na ya mchungaji pia.
Nataka tukuombee. Yes.
Ukitaka kuombewa utapiga simu na utabarikiwa.
Amina.
Na ndegero wake simitoko furasi kwaka kabisa. Na tutataka kuwaombea na kusimama nanyi. Mfanye haraka haraka ili warudi hapa, mtumishi wa Mungu aweze kuwabariki.
Yes.
Tafadhali tufanye hima. Usione haya, peana contact zako vizuri na utapata zetu, na tunataka tuwe na ushuhuda wa yale ambao Bwana anatenda kwa maisha yako.
Yes, yes.
Asante sana. God bless you.
Na unapochukua hiyo namba, kama kuna kitu Mungu ametenda tangu jana, leo na kesho, hakikisha umepeana hiyo ushuhuda ili shetani tena asipate nafasi kwa maisha yako. Kama unataka tuombe pamoja, songa karibu sasa. Nataka tuombe pamoja na wewe. Karibia, toka kwa barabara, njoo tu hapa, songa karibu, songa karibu. Njoo tu, najua umekuja mkutano kwa sababu ya maombi. Just come closer. Songa, hata wale mko kule tafadhali kuja hapa. Toka tu kule mbali sasa. Na wale mko kule, songa karibu tuombe pamoja. Songa hapa karibu, songa tu karibu, songa karibu na Bwana awabariki. Na wanyemba limole ng'umbu, tagete kusabirwa, miguru walete, wateme chande usumbuete na onyeninka, karibia hapa tuombe pamoja. Bwana alete amani kwa hiyo boma. Tuna Mungu ambaye ana uwezo na mamlaka ya kufanya chochote kilikuwa kimesahaulika kikapata matumaini tena. Haleluya. Inua mikono yako juu tuombe pamoja. Thank you Lord Jesus. Inua tu hiyo mikono juu kwa imani. Inua tu hiyo mikono juu kwa imani. Inua hiyo mikono, funga macho yako, sema kwa sauti, Bwana Yesu, jioni ya leo najipeana kwako. Mimi ni muovu, natubu kwa jina la Yesu, nitakaswe kwa damu ya Yesu,
Mimi ni mwovu, natubu kwa jina la Yesu, nitakaswe kwa jina la Yesu,
nifanyike kiumbe kipya.
nifanyike kiumbe kipya.
Bwana, nifanye upya leo.
Bwana, nifanye upya leo.
Mimi ni kama kipofu, sijui nitakutana na nani, sijui ni yapi yamepangwa mbele yangu.
Mimi ni kama kipofu, sijui nitakutana na nani, sijui ni yapi yamepangwa mbele yangu.
Jioni ya leo nimesikia neno lako na nimeamini.
Jioni ya leo nimesikia neno lako na nimeamini.
Naomba uje sasa, komboa maisha yangu, futa jina langu kutoka kwa vitabu vya wachawi
Naomba uje sasa, komboa maisha yangu, futa jina langu kutoka kwa vitabu vya wachawi na vitabu vya waganga.
na vitabu vya waganga. Andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima.
Naamini Kristo Yesu, wewe ambaye ni nuru, umeingia ndani yangu.
Naamini Kristo Yesu, wewe ambaye ni nuru, umeingia ndani yangu.
Ondoa kila giza, mizigo walioniwekea wakitamani wanimalize, niondolee hiyo mizigo.
Ondoa kila giza, mizigo walioniwekea wakitamani wanimalize, niondolee hiyo mizigo.
Kata kila kamba walizofunga nazo shingo yangu.
Kata kila kamba walizofunga nazo shingo langu.
Wameniwekea mipaka ya mahali nitafika,
Wameniwekea mipaka ya mahali nitafika,
wameniwekea mipaka ya kibiashara,
wameniwekea mipaka ya kibiashara,
wameniwekea mipaka ya
Wameniwekea mipaka ya ndoa,
wameniwekea mipaka ya kazi.
wameniwekea mipaka ya kazi.
Ee Jehova, nikomboe leo, nifanye upya, komboa miguu yangu ambayo wameielekeza kwa makaburi.
Ee Jehova, nikomboe leo, nifanye upya, komboa miguu yangu ambao wameielekeza kwa makaburi.
Ponya mwili wangu leo
Ponya mwili wangu leo
kutoka kwa haya magonjwa walionirushia,
kutoka kwa magonjwa haya walionirushia,
nifanyie uzima, nipe maisha marefu,
nifanyie uzima, nipe maisha marefu,
bariki mikono yangu, ubariki biashara yangu, ubariki kazi yangu, katika jina la Yesu.
bariki mikono yangu, ubariki biashara yangu, ubariki kazi yangu, Katika jina la Yesu.
Inua hiyo mikono juu sasa, nataka kuombea watu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. I bless you. Jehova, ninakushukuru kwa mkutano huu. Nakushukuru kwa wema wako. Riba rekato rimazeka ya bazaya.
Amen.
Rekerebo rakoromozika tiribazaka ya baba.
Yes, Lord.
May the Holy Spirit of God now manifest. Take over now.
In the name of Jesus.
Take over. Take over.
Yes. Take over.
Riba zakata mazu.
Yes, Lord.
Rekerebo zikayanto ribazaya. Yamama rababu rimaze rakata rabazu. In the name of Jesus.
Yes.
Jehova, katika jina la Yesu. Mahali hapa jina lako limeinuliwa zaidi ya majina yote.
Yo. Yes.
Hapa umeinuliwa zaidi ya madhabahu ya wachawi.
Yo.
Hapa umeinuliwa zaidi ya madhabahu ya waganga.
Yes.
Maandiko inasema kwa sauti yako ardhi inapasuka.
Yo.
Hayala wanajifungua kwa sauti yako.
Yo. Yo.
Nimeomba kwa jina la Yesu, kulingana na kitabu cha Zaburi 103 kuanzia 3 na kuendelea.
Yo.
Maandiko inasema wewe ndio mwenye kuponya magonjwa yote na wewe ndio mwenye kusamea maovu yote.
Yo. Yo.
Mahali hapa kuna watu wametubu, kuna watu wameomba wasamehewe, kuna watu wametakasika kwa damu ya Yesu. Sasa ninaomba kwa mamlaka ulionipa na uwezo ya kwamba yeyote jina lake liliandikwa kwa vitabu vya wachawi, kama vile ulimsaidia yule mwanaume kule Egesa wakati nilikuwa nahubiri kwenye mkutano, jina lake waliliandika kwa vitabu vyao wakiwa wanangoja akufe, walioandika mmoja wao akaenda.
Yo. Yo. Yo.
Leo nimeomba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.